Dhambi hana heri. Mwenye dhambi hana uzima wa milele. Mwenye dhambi ni kutubu, anatakiwa atubu na aache. Kumwacha Mungu aende kuishi mpaka sasa ni Mungu anataka, anakuvuta, anavuta siku zako ili mradi upate kutubu. Usije ukajua kwamba Mungu anazidi kuacha mradi uzidi kuishi katika dhambi. Mungu afurahi maisha ya mwenye dhambi. Anasema tena maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zake. Mungu anahitaji toba. Mwenye dhambi siku zako za kuishi sio nyingi. Ujue kuanzia sasa kwamba siku zako za kuishi sio nyingi. Wenye dhambi hatutoweza kuishi milele, na uzima wa milele hatutauona. Mungu anazidi tuache wenye dhambi ili tuweze kutubu na kutengeneza, ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu siku ya mwisho. Bwana apewe sifa sana. Mwenye dhambi hana amani, hajalishi ana fedha, ana mali, ana kipato, anakula, hana amani wala hana heri mbele yake. Mwenye dhambi ni muda wa kutengeneza. Huu muda una kutengeneza na kumpa Yesu maisha. Mwongo, mwizi, huna heri. Mwenye hasira, mwenye husuda, asiyependa maisha ya mwenzake, huna heri. Wewe ni mwizi, ni mchawi, ni mshirikina, ni muuaji. Mwenye chuki, huna heri. Lazima utubu, uache. Maisha ya dhambi sio mazuri, wala hayatutusaidia. Mwenye chuki hauna heri. Lazima tujue njia za Mungu zikoje. Lazima tujue njia ambazo natakiwa tuweze kuziishi ni njia gani. Bwana anataka tutengeneze maisha yetu.